Guys, kumekuwa kuna utaratibu na tabia. Akifanya kitu Ally Kamwe ni kosa, akifanya kitu Ahmed Ally ni sahihi. Ally Kamwe anachokozwa, anasababisha wachezaji wa Simba wanatukanwa. Ni Ahmed Ally. Kwa sababu gani nakwambia hili? Ahmed Ally ameanzisha kumsema Allan Okello kwamba mara Allan Okello ana kiwango kidogo, Dennis Nkane ni bora kwa Allan Okello. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, ulitaka afanyeje? Asiwatetee wachezaji wake. Tena yeye hajaongea sana, akasema mchezaji anajitutumua hadi anataka kufia uwanjani. Kelele mji mzima. Kaongea kidogo tena hajamtaja jina. Ahmed Ally kamtaja hadi jina Allan Okello, anamlinganisha Dennis Nkane na Allan Okello ni quality. Hebu angalia kiukweli, sidharau hizo. Ally Kamwe kasema tu kidogo, jamani, kuna wachezaji wana matatu kipindi wako kwetu walikuwa wapigi cross, wameenda kule timu za ndoto zao wanajitutumua. Kujitutumua ni nini? Kujitutumua ni kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, ndo unajitutumua. Kwa ni kweli KIBABAGE anajitutumua, Simba anajituma sana. Yaani KIBABAGE anajituma kuliko hata wachezaji wa Simba wakuta pale. Kwani uongo? Mimi si shabiki wa Simba namuona. KIBABAGE tulia, tulia watu wakuchane. Ahmed Ally tulia watu wachane. Wewe umeanzisha vurugu. Ahmed Ally umeanzisha vurugu kuwasema wachezaji wa Yanga, achana nao. Yaani wale Yanga wakisema wasema wachezaji wetu. Tutatukana hadi tulikovalia nguo. Kwa mimi nadhani Ally Kamwe muacheni. Ally Kamwe kila anachokifanya yuko sahihi. Amejibu tu mashambulizi kidogo na bado hajaanzisha. Yaani muacheni kabisa. Ahmed Ally ndo anasababisha hizi vurugu na Ahmed Ally atulie. Acha kuwasema wachezaji wa Yanga, wazungumzie wachezaji wetu. Ya kwetu yanatushinda, unahangaika na ya watu huko. Toa sasa mpa. Guys, nimeona kuna kikapu cha kujitutumua. Kilichonihuzunisha kwenye hichi kikapu, nimeona mtu mmoja anatoa tena jero. Sasa kuna haja gani mambo ya kuigaiga ya kutunza wachezaji? Sikuwadhalilisha hapo. Yaani nimeona mtu mmoja akatoa tena kairusha jero. Kapu jeupe halina hata hela. Mimi niwaambie tu kweli, yani KIBABAGE sio kwamba Simba tunakukubali kiivo. Kawaida, ndio maana hata umeweka kikapu hatujatoa hela. Mashabiki wa Simba wana njaa. Nani wa kukupa? Mwenye uwezo wa kutoa buku lake la nauli akupewe nani? Kikapu cha maskini cha kujitolea, cha kujikakamua, kimetoka kina hata buku maskini. Yaani mule nimeangalia hata buku sijaliona. Labda waende dressing room wachezaji wenzake wakamchangia hela kuficha hii aibu. Lakini hii ni fedhea. Kwa sababu gani mnampa kikapu mchezaji anazurura afu sehemu ya kutunza hela mnampa tano? Mashabiki wa Simba mnatia aibu sana. Masuala ya kuigaiga tutakuja kudhalilika. Wenye utaratibu ya kutunza wachezaji wao ni mashabiki wa Yanga, ndio na taratibu za kutunza. Na kama hii hapa kapu lingekuwa linatembezwa labda kwa mashabiki wa Yanga, kapu dogo lile lingejaa. Lakini nimeangalia hata buku sijaona. Nimeona mmoja anatunza tena jelo. Sasa kumdhalilisha mchezaji. Yaani nyinyi mnasababisha sisi akina MCHOME tuongee, kwa sababu mnaenda uwanjani na mnaanzisha maada ya kutoa kapu mchezaji apewe hela, lakini cha ajabu anapewa jelo jelo. Yaani mule sijaona tena noti hata moja. Sikumdhalilisha huko bwana mdogo wa watu. Kwa hiyo mimi niwashauri kitu kimoja, siku nyingine kwenye kutunza hela, mwalike mashabiki wa Yanga waje uwanjani wawasaidie kutunza. Acheni kuigaiga. Mnaigaiga vitu ambavyo haviwezekani. Sio destiny yetu kutunza hela. Angalia kijana watu walivyodhalilika leo. Hata 5,000 hajafika kwenye kikapu. Sijaona mimi. Guys, kumekuwa kuna utaratibu na tabia. Akifanya kitu Ally Kamwe ni kosa, akifanya kitu Ahmed Ally ni sahihi. Ally Kamwe anachokozwa, anasababisha wachezaji wa Simba wanatukanwa. Ni Ahmed Ally. Kwa sababu gani nakwambia hili? Ahmed Ally ameanzisha kumsema Allan Okello kwamba mara Allan Okello ana kiwango kidogo, Dennis Nkane ni bora kwa Allan Okello. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, ulitaka afanyeje? Asiwatetee wachezaji wake. Tena yeye hajaongea sana, akasema mchezaji anajitutumua hadi anataka kufia uwanjani. Kelele mji mzima. Kaongea kidogo tena hajamtaja jina. Ahmed Ally kamtaja hadi jina Allan Okello, anamlinganisha Dennis Nkane na Allan Okello ni quality. Hebu angalia kiukweli, sidharau hizo. Ally Kamwe kasema tu kidogo, jamani, kuna wachezaji wana matatu kipindi wako kwetu walikuwa wapigi cross, wameenda kule timu za ndoto zao wanajitutumua. Kujitutumua ni nini?
Kujitutumua ni kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, ndo unajitutumua. Kwa ni kweli KIBABAGE anajitutumua, Simba anajituma sana. Yaani KIBABAGE anajituma kuliko hata wachezaji wa Simba waliokuta pale. Kwani uongo? Mimi si shabiki wa Simba namuona. KIBABAGE tulia, tulia watu wakuchane. Ahmed Ally tulia watu wachane. Wewe umeanzisha vurugu. Ahmed Ally umeanzisha vurugu kuwasema wachezaji wa Yanga, achana nao. Yaani wale Yanga wakisema wasema wachezaji wetu. Tutatukana hadi tulikovalia nguo. Kwa mimi nadhani ALIKAMWE muacheni. ALIKAMWE kila anachokifanya yuko sahihi. Amejibu tu mashambulizi kidogo na bado hajaanzisha. Yaani muacheni kabisa. Ahmed Ally ndo anasababisha hizi vurugu na Ahmed Ally atulie. Acha kuwasema wachezaji wa Yanga, wazungumzie wachezaji wetu. Ya kwetu yanatushinda, unahangaika na ya watu huko. Toa sasa mpa. Guys, nimeona kuna kikapu cha kujitutumua. Kilichonihuzunisha kwenye hichi kikapu, nimeona mtu mmoja anatoa tena jero. Sasa kuna haja gani mambo ya kuigaiga ya kutunza wachezaji? Sikuwadhalilisha hapo. Yaani nimeona mtu mmoja akatoa tena kairusha jero. Kapu jeupe halina hata hela. Mimi niwaambie tu kweli, yani KIBABAGE sio kwamba Simba tunakukubali kiivo. Kawaida, ndio maana hata umeweka kikapu hatujatoa hela. Mashabiki wa Simba wana njaa. Nani wa kukupa? Mwenye uwezo wa kutoa buku lake la nauli akupewe nani? Kikapu cha maskini cha kujitolea, cha kujikakamua, kimetoka kina hata buku maskini. Yaani mule nimeangalia hata buku sijaliona. Labda waende dressing room wachezaji wenzake wakamchangia hela kuficha hii aibu. Lakini hii ni fedhea. Kwa sababu gani mnampa kikapu mchezaji anazurura afu sehemu ya kutunza hela mnampa tano? Mashabiki wa Simba mnatia aibu sana. Masuala ya kuigaiga tutakuja kudhalilika. Wenye utaratibu ya kutunza wachezaji wao ni mashabiki wa Yanga, ndio na taratibu za kutunza. Na kama hii hapa kapu lingekuwa linatembezwa labda kwa mashabiki wa Yanga, kapu dogo lile lingejaa. Lakini nimeangalia hata buku sijaona. Nimeona mmoja anatunza tena jelo. Sasa kumdhalilisha mchezaji. Yaani nyinyi mnasababisha sisi akina MCHOME tuongee, kwa sababu mnaenda uwanjani na mnaanzisha maada ya kutoa kapu mchezaji apewe hela, lakini cha ajabu anapewa jelo jelo. Yaani mule sijaona tena noti hata moja. Sikumdhalilisha huko bwana mdogo wa watu. Kwa hiyo mimi niwashauri kitu kimoja, siku nyingine kwenye kutunza hela, mwalike mashabiki wa Yanga waje uwanjani wawasaidie kutunza. Acheni kuigaiga. Mnaigaiga vitu ambavyo haviwezekani. Sio destiny yetu kutunza hela. Angalia kijana watu walivyodhalilika leo. Hata 5,000 hajafika kwenye kikapu. Sijaona mimi.